Maelfu ya wananchi wa Goma wakiondoka kwenye makazi yao kutokana na kuchacha kwa mapigano kati ya jeshi la FARDC na wapiganaji wa kundi la M23. Mapigano haya yameibuka upya baada ya kushindwa kwa mazungumzo yaliyohusisha pande mbili, yaani wawakilishi kutoka serikali ya DR Congo na kundi la M23. Shughuli mbalimbali zingali zikiendelea katika baadhi ya maeneo ya mji wa Goma licha ya uwepo wa mapigano kwenye maeneo mengine, kitu kinachowafanya wananchi watoe kilio chao.
Tunakimbia na familia mzima, hatujue kama tunaenda wapi, hatuna fazi, hatujue. Leo 3 jours hatukulake na batoto, ona gizi batoto banafanana, ona batoto tunateseka sana.
Hapa tulikimbiaka, tulishakosana na bandugu wetu, njo tuko hapa tukachungana nabo tuone kama batakuya bakie tuonane nao.
Tuko napita munjia, tunafika munjia, tunakutana bombe ziko mingi, tunakutana masasi iko mingi, tunakosa ka tupite wapi, tunakosa ka twende wapi na turudilie wapi. Juu ya nini? Ya vita. Na mizigo iko naoza na ndizi ziko naozea munjia ovyo ovyo.
Sie raia tuko nasikia M23 iko nazogea mbele, tunasikisha kamata Sake. Sie raia tuko na boga sana paske tuko Mugoma, watoto wetu bako natembea mumungini, muko circulation, me tunayua kama bakekuya na basoda bako mungini, sie raia njo takuwa victime, tunabikufa ndani.
Wakati hali ikiendelea kuwa mbaya katika mji wa Goma, msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Matthew Saltmarsh anatoa takwimu za watu waliokimbia makazi yao.
We are gravely concerned about the safety and the security of civilians and
Tunaguswa pakubwa na hali ya usalama na ulinzi wa wananchi na kuhama kwa wananchi wa ndani katika eneo la mashariki mwa DRC. Mgogoro umesambaa kaskazini na kusini mwa Kivu na kusababisha watu waliokimbia kuwa zaidi ya 400,000 kwa mwaka huu pekee, ikiwa ni mara mbili ya taarifa ya juma lililopita.
this year alone, which is almost double the number that was reported just last week.
Jeshi la FARDC limeanza kupeleka zana za kijeshi katika mji wa Goma baada ya mapema Ijumaa kulipuka upya kwa mapigano umbali wa kilomita 20 kutoka katika mji huo. Rais wa DRC Felix Tshisekedi tayari ameitisha mkutano wa baraza la ulinzi ili kujadili mgogoro huo na namna njema ya kuweza kudhibiti hali ya mambo ili irejee kuwa shwari. Nurdin Selemani, Azam News.